Sema vizuri, fahamu maajabu ya mwongozo wa kiungu kwenye maisha yetu. Fahamu maajabu ya mwongozo wa Mungu kwenye maisha yetu. Praise the living God. Fahamu maajabu ya mwongozo wa kiungu kwenye maisha yetu. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha unayoyaishi, unahitaji kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuongozwa na Mungu. Ndio hicho kitu tunachoita mwongozo wa Mungu. Maisha yanaingia hasara kama hayakuongozwa na Mungu. Tuna tatizo tulionalo chini ya jua leo, watu wanaongozwa na watu wengine, watu wanaongozwa na hisia, watu wanaongozwa na taratibu walizozoea kuziona, watu wanaongozwa na mifumo ya maisha iliyopo, watu wanaongozwa na elimu walizosoma, watu wanaongozwa na mabosi zao, watu wanaongozwa na mashosti, marafiki, watu wanaongozwa na kuiga, kukopi na kupesti. Tunaishi maisha ambayo Mungu hakuwa amekusudia toka mwanzo, hakuwa amekusudia kutoka mwanzo. Na mwisho wa siku maisha yamekuwa na msongo wa mawazo ambao hauwezi kuelezeka. Maisha yamekuwa na safari lenye jasho zito lisiloweza kuelezwa. Lakini tatizo ni nini? Tumekuwa tukisafiri bila Mungu, tumekuwa tukienda bila mwongozo wake. Ndio maana utimilifu wa hatima zetu imekuwa changamoto. Vile vitu ambavyo tunatarajia vitimie vimekuwa changamoto kutimia kwenye maisha tunayoyaishi. Kwa nini? Kwa sababu hatujawa tayari kuongozwa na Mungu, lakini pengine hatujawa tayari kujifunza kuongozwa na Mungu, lakini pengine hatutaki kabisa, hatuna haja. Tunajua elimu niliyosoma itaniongoza, tunajua fulani ninayemjua atanisaidia kufika pale. Tumekataa miongozo ya kiungu ambayo ndiyo faida kwenye maisha tuliyo nayo. Niliwahi kwenda mbuga ya Serengeti, najaribu kuweka msingi, mbuga ya wanyama ya Serengeti. Pata nafasi usafiri kwenda pale. Nilikwenda kutembea. Tulipokuwa kwenye ile mbuga, tulipofika tu kwenye geti, tukapokelewa, tukaambiwa kama mnataka kuzunguka kwenye hii poli ni lazima tuwape tour guide, mtu atakayewaongoza maeneo mbalimbali ya mbuga ya Serengeti. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo mbalimbali ya mbuga ya Serengeti. Yule tour guide akaambatana na sisi. Kwanza tulitaka kusema tunaweza tu tukaendesha gari tukazunguka, akasema ni hatari kuliko mnavyofikiria. Ni hatari kuliko mnavyofikiria. Hamuijui hii mbuga. Hamuijui hii mbuga, hamuijui hata kidogo. Mnahitaji mtu anayeifahamu awaonyeshe wapi pa kupita na wapi sio pa kupita. Ni wapi pa kupita wakati gani na ni wapi sio pa kupita wakati gani. Aha, tulipopanda kwenye gari na yeye akiwa ndani, ndio akawa anatuambia kuwa sasa tunakwenda kuangalia simba, na tunapofika kwenye wale simba msiwe na wasiwasi. Kwa muda huu hapa, kwa uzoefu wangu, wameshakula, wameshiba na watakuwa wamepumzika. Kwa hiyo mtu unaweza hata ukashuka na wasifanye madhara yoyote. Bwana asifiwe. Huyo ni tour guide, kiongozi wa mbuga. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kuna maeneo, akasema lile eneo wale sasa hivi mnaowaona wale, msisogee, msijaribu, mtu asishuke kwenye gari. Kwa nini? Anasema huu ni wakati wao wa kuwinda. Hawa wanaitwa chui, watafanya kitu hakijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Amejuaje haya yote? Ni mzoefu wa lile pori. Tuko pamoja? Ukikurupuka ukaingia lile pori mwenyewe, tutapata tu taarifa kuna mtu aliingia na hatutakuona tena. Wanadamu wengi wamefanya makosa kwenye maisha wanayoishi. Hii dunia ili uweze kuimudu ni lazima ukutane na anayeijua, muumbaji aliyekuweko kabla ya vitu vyote kuweko, ili ujue namna ya kuenenda na ikupatie ladha inayotakiwa kwenye maisha unayoishi. Ni lazima ukubali kupata mwongozo wake. Ukienda mwenyewe ni kama kwenda pori la Serengeti bila tour guide. Nini kitatokea? Ndicho kinachotokea kwenye maisha ya watu leo. Watu wana stresi, watu wana msongo wa mawazo, watu hawajui hata iweje, na wengine hata wamefikia hatua ya kunywa madawa na kujinyonga, wakiona hakuna thamani ya maisha. Maisha chini ya jua hayakuumbwa kuwa ya maumivu, yaliumbwa tuje tustarehe na kufurahia. Lakini kwa njia gani? Kwa kukubali kufuata tu Wa Mungu, kujua hatua yako sasa inatakiwa kwenda wapi, sasa unatakiwa ufanye nini, sasa unatakiwa uende vipi, sasa unatakiwa ushirikiane na nani, sasa unatakiwa usifanye kitu gani. Hilo ni jambo la msingi sana, na hili ndilo tunalopoteza kwenye maisha tunayoyaishi. Ndiyo maana maisha hayana ladha tunayotakiwa kuwa nayo. Wewe ni shahidi, jasho jingi linakutoka, haitakiwi kuwa hivyo. Geukia jirani yako, mwambie kuwa mnyenyekevu, Bwana akuongoze. Haleluya! Kuwa mnyenyekevu, Bwana akuongoze. Tuko pamoja? Kuwa mnyenyekevu.